Hiki ni kipindi cha Mwanazuoni Wetu, na kama utakumbuka kwamba majuma mawili yaliyopita nilikuwa hapa katika Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Hapa ndipo ambapo majuma mawili yaliyopita nimefanya kipindi cha Mwanazuoni Wetu, na nilikuwa na maprofesa ulioona wakieleza namna ambavyo utafiti kuhusu masuala ya simenti, masuala ya nishati, lakini masuala ya mazingira na mambo kadha wa kadha ambayo tuliyajadili. Bado niko hapa na leo najadiliana na Rufina Fredrick. Yeye ni mtafiti kuhusiana na masuala ya lishe. Tutazungumza kwa kirefu wapi aliona pengo, wapi aliona kuna haja ya kuja na huu utafiti ili kwa pamoja tuweze kuwa na afya nzuri. Atatueleza mengi na moja kwa moja niweze kuzungumza naye. Rufina, karibu sana katika kipindi cha Mwanazuoni.
Asante sana mtangazaji.
Tuelezee kwa ufupi kuhusu utafiti wako, alafu baadaye tutaendelea na masuala mengine.
Huu utafiti kama nilivyosema ni unga wa uji wa lishe au uji tayari au kwa kitaalamu wanasema instant porridge. Ni unga wa lishe ambao tuliamua kuutengeneza kwa lengo la kuja na uji lakini ambao ni mlo kamili au balanced diet wanasema kitaalamu. Ni mlo kamili kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anapotumia unga huu au anapotumia uji huu anakuwa amepata virutubisho vyote vya muhimu ambavyo vinahitajika kwenye mwili wa binadamu. Kwamba anakuwa amepata carbohydrates au wanga, amepata protini, amepata madini pamoja na vitamin, lakini pia na vitu vya nyongeza kama fiber au nyuzi nyuzi ambazo ni vitu vinasaidia sana kwenye umeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo lengo la kutengeneza unga huu sisi ilikuwa ni kuja na bidhaa au chakula ambacho ni mlo kamili ambao pia utarahisisha maisha kwa mtumiaji. Utarahisisha maisha kwa namna gani? Kwa maana kwamba mtu anachemsha maji kwenye jagi mahali popote alipo, labda kama ni ofisini anachemsha maji, anachukua unga wake vijiko kadhaa, anakoroga na anatumia muda huo huo. Au kama ni mgonjwa yuko hospitali anapelekewa maji kwenye chupa yaliyochemka, anachukua vijiko vyake kadhaa vya unga, anakoroga uji, anakunywa muda huo huo. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ni mlo kamili lakini na kurahisisha maisha kwa mtumiaji.
Umo kuna nutrients gani umo kwenye hiyo product?
Okay, kwenye unga huu kuna nutrients zote za muhimu kama nilivyosema mwanzo, na ndio lilikuwa lengo letu. Mtu akitumia hapa anapata,
Unaweza kuzitaja kwa majina mfano?
yes, anapata wanga au carbohydrate, anapata protini, anapata vitamin pamoja na mineral. Kwa sababu kuna unga za lishe lakini mara nyingi zinakuwa zikiwa na wanga kwa wingi labda na protini, lakini vitu vya mineral pamoja na vitamini vimekuwa vikisahaulika sana. Kwa hiyo sisi tuliamua kuja na huu utafiti tukiamua kubalance hicho kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwenye baadhi ya unga za uji, lakini pia na kuokoa muda kwa mtumiaji. Kuna vitamini A nyingi ya kutosha, kuna calcium ya kutosha, lakini pia kuna zinki pamoja na iron ambayo au madini chuma, kwa ambayo ilikuwa ndio lengo letu la kuja na kitu ambacho kina hivyo virutubisho vya kutosha. Lakini pia nyongeza ya hapo, pamoja na hivyo vitu ambavyo nimesema vimewekwa ikiwa ni lengo la kupata vitamini na mineral, kuna vitu vingine ambavyo kitaalamu tunasema ni virutubisho lakini ni antioxidants au ni virutubisho vile vya nyongeza ambavyo vinakuwa kama dawa kwenye chakula fulani, ambapo baadhi ya vyakula vinavyo vingi, vingine vinavyo kidogo. Kwa hiyo tulivyoongeza sisi mlonge pamoja na beetroot, lilikuwa lengo ni kupata, yani kucapture vile ile dawa ya chakula, dawa hizo antioxidants, ili mtu atakapotumia pia apate vitu vya nyongeza. Kwa mfano kama mtu akitumia huu unga unaweza ukamsaidia kwenye kuzuia magonjwa yale yasiyoambukiza ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana sasa hivi kama sukari pamoja na pressure. Huu unga unafanya hicho kitu kwa sababu ya vile virutubisho vya nyongeza, hizo antioxidants ambazo ziko ndani yake. Kwa mfano kama huko kwenye beetroot kuna betanins ambazo zinasaidia sana kwenye hicho kitu, inapunguza tatizo, inapunguza riski ya mtu kupata pressure pamoja na sukari. Lakini pia kwenye mlonge kuna kitu kinaitwa quercetin ambayo pia inasaidia sana kwenye hilo swala la kupunguza, kuzuia hayo magonjwa yasiyoambukiza ikiwa ni sukari pamoja na pressure na magonjwa mengine mengi. Lakini pia kuna kitu kupitia maandiko ambayo zimefanyika tafiti nyingi za wataalamu wengine duniani inasema kwamba kwenye huo mlonge pamoja na beetroot imekuwa na hivyo antioxidants ambazo zinasaidia kwenye kuzuia uharibifu wa figo pamoja na ini. Kama tunavyojua sasa hivi hali ya Hewa imebadilika, vyakula vinalimwa kwa mbolea nyingi, vinalimwa na madawa mengi, na tu kubadilika kwa tabia nchi kumekuwa na ma chemical mengi ambayo mtu anapotumia chakula anapata hizo chemical nyingi zikiwa kama sumu mwilini. Kwa hiyo kwa wataalamu walivyofanya tafiti kupitia hizo beetroot pamoja na mlonge, imeonekana kuna hizo antioxidants ambazo mtu akitumia zinaenda kucapture hizo vitu tunasema ni free radical au hizo chemicals ambazo ziko mwilini ambazo hazihitajiki, ambazo mwisho wa siku zinaweza zikaenda kuharibu figo pamoja na maini. Kwa hiyo kuna hizo antioxidant au hizo nutrient za nyongeza au nutrient ya virutubisho dawa ambavyo vinaenda kuzuia huo uharibifu wa namna hiyo.
Tuambie, katika utafiti huwa watu wanagundua gap fulani hivi. Katika hali ya kawaida mliona kwamba kuna upungufu wapi mpaka mkaja na utafiti wa aina hii?
Okay, asante sana kwa swali zuri na kunikumbusha. Wakati tukifanya utafiti sisi gepo kubwa tulikuwa tumeliona kwenye udumavu. Tatizo la udumavu kwa watoto limekuwa ni kubwa sana, pamoja na kwamba vyakula ni vingi, kwa mfano kama mikoa kama Mbeya na nini Iringa huko kusini na Njombe, mikoa ya kusini vyakula ni vingi sana, ikiwa ni pamoja na hizi mboga mboga na matunda ni mengi sana, lakini bado tatizo la udumavu limekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukagundua kwamba inawezekana wana vile vyakula lakini kwenye kutumia hawajajua namna labda ya kuvitumia wavitumieje, kwa sababu labda kusema kwamba mtoto hawezi kumpa mboga za majani hawazingatii, wanaona sio swala la muhimu kwa mtoto. Mara nyingi anamtengenezea ule unga ambao una zile nafaka tu anampa mtoto akifikiri kwamba mboga za majani kumpa mtoto labda muda wake wa kula haujafika au hawezi kula. Kwa hiyo sisi tulivyokuja na huu utafiti wetu tulikuwa na lengo la kusaidia wale watu ambao wana vyakula vya kutosha. Kwa mfano kama mlonge unapatikana kila mahali Tanzania. Beetroot kuna baadhi ya sehemu zinapatikana pia, maeneo mengi zinapatikana. Kwa hiyo tulikuwa na lengo la kutaka mtoto anapopewa uji apewe uji awe amepata virutubisho vyote vinavyohitajika, kwa sababu tuliona kwamba kuna tatizo la udumavu, lakini pia kulikuwa na tatizo la watoto kuishiwa damu. Kwa hiyo mtu anapotumia ule unga wa kawaida ambao amezoea kuutengeneza ni nafaka peke yake. Sawa, nafaka zingine zinakuwa na kiwango fulani cha madini chuma, lakini haiwi kwenye kile kiwango ambacho kinahitajika kwa mtumiaji kwa siku, labda hiyo tunasema kitaalamu RDA. Kwa hiyo tukagundua kwamba tukitengeneza unga wa namna hii, hata anapotumia yule mtoto sasa atapata vile virutubisho ambavyo ni muhimu, ambavyo vitazuia swala la udumavu, lakini pia pamoja na magonjwa mengine au shida zingine hizo kama upungufu wa damu na vitu kama hivyo.
Tuelezee kwa kifupi huu unga ni wa namna gani? Tukianza na huu wa njano.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema ni unga za lishe, lakini tuna aina tatu. Aina ya kwanza ni hii hapa ambayo wewe unaita yanga. Sijajua kama ni yanga timu au ni yanga mahindi. Lakini unga wa pili au bidhaa ya pili tuliokuwa nayo sisi ni hii hapa ambayo ni labda niseme tu nizionyeshe kwanza zote tatu alafu nitasema mchanganyiko wake ulivyo. Bidhaa yetu ya pili ni hii hapa, lakini bidhaa yetu ya tatu pia ni hii hapa. Ukiziangalia unaweza ukaona kama ukiangalia hii na hii hapa unaweza ukaona kama zinafanana kwenye rangi, lakini kuna utofauti kidogo.
Zina utofauti.
Ndio, lakini kiujumla bidhaa zetu ni tatu kama zinavyoonekana hapa. Sasa nitaanza kueleza moja baada ya nyingine kwamba mchanganyiko wake ni nini na nini ambao umepelekea kwenye hizo rangi. Na nataka tu niwaambie kwamba hizi unga mnaziona zina rangi, lakini hatujaweka rangi. Hatujaweka rangi, ni rangi za asili za vyakula tulivyotumia, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kuongeza virutubisho au kufanya fortification, lakini kwa kutumia natural foods au kwa kutumia vyakula vya asili ambavyo vinapatikana kwetu. Kwa hiyo ni rangi za vyakula ambavyo tumetumia katika kutengeneza unga huo. Kwa hiyo unga wetu wa kwanza huu hapa ambao unaonekana una rangi ya yanga ni mchanganyiko wa butternut au bogalishe, wanasema kitaalamu wanasema ni squash. Ni maboga ambayo yanapatikana sana huko Arusha, ni maboga yako kama kibuyu. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa hayo maboga lishe pamoja na nafaka ambazo ni mahindi, soya pamoja na ngano. Lakini unga wetu wa pili au aina yetu ya pili ya bidhaa ni unga huu ambao una mchanganyiko wa beetroot, majani ya mlonge, mahindi, soya pamoja na unga wa ubuyu. Lakini mchanganyiko wetu wa tatu ni huu hapa.
Hii nimeona hadi matunda. Hapa kuna, nimeona kama kuna carrots, Alafu kuna moringa ni moringa nini?
Yes, sorry, nimesahau hapa moringa ni mlonge, majani ni mlonge.
Aha.
Moringa kwa ujumla ni mlonge.
Aha.
Lakini mlonge unatumika maeneo mbalimbali ya ule mmea wa mlonge unatumika kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tulichotumia hapa ni majani ya mlonge. Kwa hiyo hapa tumeandika ni moringa leaves kwa maana kwamba ni majani ya mlonge ndio tuliotumia sisi. Kwa hiyo kuna majani ya mlonge, kuna beetroot pamoja na karoti na hizo nafaka.
Sawa sawa.
Na aina ya tatu ya bidhaa yetu ni hii hapa ambayo yenyewe ina beetroot, hizo nafaka ambazo ni mahindi pamoja na soya, lakini pia na unga wa ubuyu.
Sawa.
Kwa kifupi hizo ndio bidhaa zetu ambazo tulizokuwa nazo.
Ulinieleza katika mazungumzo kwamba hapa unaweza kuna baadhi ya watu badala ya kutengeneza kahawa ofisini wanaweza ukatengeneza uji huu wa KANU. Hebu tuonyeshe kwa vitendo.
Okay, karibu sana. Na kama nilivyosema ni maji yetu ya moto, maji ya moto, lakini lazima yawe yamechemka. Kwa nini yawe yamechemka? Ili kuushtua ule unga, kwa sababu hapa tunauona huko kama unga. Kwa hiyo pamoja na kwamba tayari ulishapikwa, ili uweze kushtuliwa urudi kwenye hali ya kuiva, lazima yale maji yawe yamechemka kabisa kugeuka. Unaweza Yes, huu umeshapikwa kwa teknolojia kama nilivyoonyesha ile teknolojia yetu na mashine iliyotumika.
Huu ulishapikwa.
Lakini pia ni kwa nini maji yaliyochemka? Kama nilivyosema, kwa ajili ya kushtua urudi kwenye hali ya kuiva, lakini pia kwenye ishu ya usalama wa chakula, ili wakati kwenye maandalizi labda kwenye kupaki na kunini, kwenye hizo prosesi za kuzalisha, labda kuna contamination iliingia kidogo labda nini. Kwa hiyo kutumia maji ya moto unamaliza vile vitu vyote. Kwa hiyo ni maji yaliyochemka ndio yanatakiwa kutumika hapa.
Sawa. Na unaweza ni bidhaa zote tatu unaweza nani hivi?
Yes, bidhaa zote tatu ni unga ambao ni instant au uji tayari ambao tayari umeshapikwa, ni wa kukoroga na maji yaliyochemka na kutumia. Ndio.
Sawa.
Lengo letu lilikuwa ni kuwafikia watu wote, kwa sababu tunajua mambo sasa hivi yamekuwa ni mengi sana, kazi ni nyingi, watu hawana muda wa kupumzika, lakini pia hawapati vyakula kwa wakati. Mtu anaweza kukaa ofisini mpaka saa 12, anachelewa kufika nyumbani saa 4, muda wa kula chakula cha usiku umepita. Lakini pia mchana mtu anaweza akakosa muda wa kwenda kula chakula, lakini wakati huo mtu anapoenda kula chakula anakula chakula cha namna gani? Ndio maana tulikuja na bidhaa hii ambayo tulikuwa tunajua kwamba mwisho wa siku mtu yeyote atakapotumia, hata mtu mzima, kwa sababu kwa hiyo mtu anapokuwa ofisini labda asubuhi ni breakfast anataka kupata, anaweza akachukua unga huu akaukoroga akanywa kama breakfast, lakini anakuwa amekula mlo kamili ambao una kila kitu ambacho kinahitajika mwilini, tofauti na mtu aliyekula kitumbua na chai au mtu aliyekula chapati na supu. Kwa hiyo anayetumia unga huu ni zaidi ya mtu aliyekula chapati na supu na mtu aliyekula kitumbua, kwa sababu anakuwa amekula wanga peke yake na mafuta ya kutosha kwenye supu na vitu kama hivyo, lakini anakula hapa amekula virutubisho vyote vinavyotakiwa. Kwa hiyo mtu mzima anaweza akatumia comfortably, na mimi mwenyewe ni mtumiaji wa unga huu. Anaweza akatumia kama breakfast, mchana labda amebanwa, anaweza akatumia mchana, au usiku amefika nyumbani late, amechelewa kula chakula kwa umri ambao umeshaenda, hatushauri kula vyakula kwa muda umeenda, badala ya kulala njaa ukacreate tatizo la vidonda vya tumbo, unaweza kukoroga unga huu ukatumia ukawa umekula kitu ambacho ni balanced, lakini kikakusaidia kukuepusha na magonjwa ambayo ungeyapata kwa kulala njaa au kwa kula chakula kwa muda ukiwa umeenda sana.
Ithibati yote ambayo huu unga huaminiwa kwamba umezingatia vigezo vya uzalishaji, kwa sababu kwenye uzalishaji wa vitu hivi mara nyingine viwanda bado vinakuwa. Kuna namna ambavyo nyewe mmepata kibali cha uzalishaji kutoka kwenye mamlaka zinazohusika.
Kwa kibali, utaratibu ulivyo ni kwamba mtu anapofanya utafiti wake akawa amekamilisha utafiti na kujihakikishia kwamba kile alichokuwa anakitaka kutoka kwenye bidhaa hiyo amekipata, kwa sababu tunapeleka maabara na kwenda kuangalia vile virutubisho tulivyokuwa tunataka kuvipata tumevipata, na safety ya usalama wa chakula ukoje. Hivyo vitu vyote tunaviangalia sisi maabara kabla ya kwenda kuchukua kibali cha TBS. Kwa hiyo sisi baada ya kuandaa tuliona vile virutubisho tulikuwa tunavitaka tumevipata kwa angalau kwa kile kiwango ambacho tulikuwa tunakitamani, lakini pia usalama wake kwenye issue ya maandalizi kwamba ni salama mtu anapotumia Hawezi kupata contaminants zozote kama hizo mycotoxin pamoja na labda microbes, labda apate infection au nini. Lakini baada ya kufanya hivyo vitu tukajiridhisha sisi, tumeenda sasa kwenye shirika la viwango ambako ni TBS, ndio tunaenda kuomba sasa kibali cha kuweza kuja kujihakikishia vile ambavyo tumesema sisi vipo ndani yake na usalama wa chakula, kwa sababu kikubwa kinachofanya na TBS kuangalia usalama ili usiende kuharibu wale wanaoenda kutumia. Kwa hiyo sasa ndo tunaelekea TBS na tumeshaenda procedure za hatua za mwanzo, wanakuja kuendelea kutukagulia bidhaa yetu na iwe rasmi kutoka hata nje ya nchi na mahali pengine popote. Kama nilivyosema mwanzo, unga wetu ni wa kukoroga na maji yaliyochemka. Kwa hiyo ni jagi lako, kama mtangazaji alivyouliza kwamba nikiwa ofisini naweza nikatumia unga. Maofisi mengi sasa hivi watu wana majagi ya kuchemsha maji, lakini cha kusikitisha ni kwamba wanachemsha maji ya kukoroga kahawa. Lakini sasa mimi nimekuja yale majagi yachemshe maji ambayo yatakoroga uji ambao una virutubisho vyote vya muhimu na mtu awe amekula mlo kamili. Kwa hiyo tunachemsha maji kwenye jagi, kama unaweza kuweka kwenye chupa kukudani na baadaye au kukoroga muda huo huo, lakini ni lazima maji yawe yamechemka. Alafu unachukua unga wako na kile chombo chako ambacho sasa badala ya kukorogea kahawa ndo tunaenda kukorogea huko uji wetu. Unachukua kijiko kimoja cha uji kama cha unga kama hivi, unaweka na kijiko kingine, vijiko viwili kwenye kikombe saizi hii hapa. Kwa kama ni kikombe kikubwa unaongeza unga kulingana na saizi ya kikombe chako na wewe mwenyewe unatumia kiasi gani au mtu anayetumia anatumia kiasi gani. Baada ya hapo, kama ni mtu anatumia sukari, ingawa tunasisitiza sana watu kupunguza matumizi ya sukari. Kama ni mtu anatumia sukari, wakati akiwa anakoroga hapa, anaweka na sukari yake hapa. Lakini kama hautumii sukari, basi baada ya kuweka unga wako, unachukua maji yako yaliyochemka, unaweka kwenye kikombe kama hivi. Unaweka kwanza yazidi unga kidogo kama hivi, nusu ya kikombe kile, baada ya kuwa umeshaweka unga wako. Alafu unakoroga. Unakoroga tu majestically, yani bila wasiwasi, kwa sababu tayari ukimaliza hapo unakunywa uji. Unakoroga kwanza ili kuyeyusha, kuondoa yale mabonge au vitoto wanasema, kwa sababu tayari unga wetu nimesema ni unga ambao ulishapikwa. Kwa hiyo tunaweka maji kidogo ili mabonge yasiwe mengi ukashindwa kuyeyuka. Kwa hiyo tunapoweka maji kidogo, ni lengo ni kuyeyusha unga uyeyuke vizuri na mtumiaji asikereke na mabonge yatakayojitengeneza baada ya kuweka maji. Unakoroga kama dakika 2-3 na kujihakikishia kwamba mabonge yameisha, ambapo ukiwa unakoroga ili kuelewa kwamba huu unga ni unga ambao umepikika, unauona tayari umetengenezeka kama ugali, lakini mabonge yote hamna tena hapa, yameisha. Kwa hiyo tunaongeza tena maji yetu. Baada ya kuwa mabonge yameshaisha, tunaongeza maji kidogo tena, tunaendelea kuyeyusha ugali wetu kutoka kwenye ile hali ya kuwa kama ugali, tunaenda kuyeyusha na kuelekea kwenye hali ya kuwa kama uji. Kitu kingine ambacho ni faida kwenye unga huu pia, mtu unapokoroga unajipimia kile unachotumia muda huo huo. Hautaenda kupika kwenye sufuria ukabakisha ukoko kwenye sufuria au ukazidi kidogo ukamwaga. Unajipimia kile ambacho utatumia muda huo huo na kumaliza bila kufanya food loss au upotevu wa chakula. Kwa hiyo kama tunavyoona hapa tayari uji wetu umeshayeyuka, tunaongeza maji kuwa kwenye ule uzito ambao tulikuwa tunautaka kulingana na mtu anavyotaka. Tunaendelea kukoroga. Unasaidia hata kupunguza upotevu wa chakula, kwamba unaweka kiasi cha unga, lakini unga wote ulioweka kwenye kikombe lazima ukorogeke na utautumia wote. Hakuna utakaobaki kusema kwamba utaungulia kwenye sufuria umwage au ambao utazidisha. Utajipimia kiasi kile ambacho unahisi kwamba nikitumia kwa sasa nitashiba. Yes.
Kwa pia unasaidia kwenye swala la umri.
Yes, unasaidia sana kwenye kuwa umri unavyoenda tunakuwa hatuwezi kuwa active kufanya mazoezi labda au zile kazi unazofanya za kukaa. Kwa hiyo unatakiwa upunguze kula wanga. Kwa hiyo unapotumia huu unga wetu ambao tunasema ni mlo kamili ulio balance kwenye virutubisho, utakupunguzia hiyo shida ya kuwa na wanga mwingi mwilini, badala yake Unakuwa umetumia vitu vyote ambavyo viko balance, kwa sababu kama unga huu tumesema una vitu ambavyo vinakuwa ni kamba kamba au nyuzi nyuzi nyingi au fiber. Kwa hiyo utakusaidia pia kucapture zile carbohydrate ambazo zinakuwa ni nyingi mwilini, kwa hiyo itazuia kupata labda macholesterol pamoja na kupelekea kwenye magonjwa yasiyoambukiza kama hizo pressure kama hizo.
Sawa, sasa tunamalizia kipindi chetu. Dada Rufina, una wito gani kwa watafiti? Kwa sababu utafiti huu hakika ni wako watu ambao wanaendelea na tafiti nyingine za aina hii, lakini utafiti wako umekuwa ni wa kipekee sana. Ndio maana mimi nilipopata taarifa kuhusiana na utafiti uliofanya nilisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Arusha kwa ajili ya kufanya kipindi na wewe.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Yaani kitu ambacho naweza nikawaambia watafiti, kiukweli mambo sasa hivi yamebadilika. Tunajua changamoto ya magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa ni mengi sana. Lakini pia kama tulivyosema mwanzo, kilichotupelekea tukafanya sisi utafiti ilikuwa ni udumavu. Pamoja na kwamba tunaendelea kupambana, jitihada nyingi zinaendelea kufanyika na serikali na Wizara ya Afya kwa ajili ya kutatua tatizo la udumavu, lakini na watafiti tukiwa tunasaidia Wizara ya Afya kupambana na tatizo hilo, tusisahau kwamba udumavu ule uko kwa watoto, lakini kwa watu wazima kuna changamoto inayokuja ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwenye tatizo la figo, magonjwa kama pressure na sukari imekuwa ni tatizo kubwa sana. Na kwa maelezo tu kidogo ya kitaalamu inavyojulikana ni kwamba mtu anapokosea kwenye ulaji kuanzia akiwa mtoto, hilo tatizo anakuwa nalo linaenda kumpelekea matatizo akiwa mtu mzima. Kwa hiyo kama mtu alipata shida ya mlo au ya diet anapokuwa mtoto, labda kama mtu alikuwa na obesity akiwa mtoto, anapokuwa mkubwa ana athari kubwa ya kupata magonjwa yasiyoambukiza kama hizo pressure na sukari, kwa sababu ya kile kitu ambacho alikuwa nacho tangu akiwa mtoto na mwili wake ukawa unajitengenezea. Kwa hiyo ambacho nilitamani kuwaambia watafiti wengine wafanye vitu ambavyo ni vya kuokoa jahazi kwenye swala la afya kwa sasa, kwenye kusaidia kuondokana na ile tatizo la magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu watu tumekuwa tuko busy tunafanya kazi na hali halisi ya maisha ndivyo ilivyo. Lakini mtu apate kitu ambacho akitumia itamsaidia au amepata vile vitu ambavyo vinahitajika mwilini, lakini pia wakati huo imkinge asiende tena kwenye tatizo la kupata hayo magonjwa yasiyoambukiza ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa sababu mtu anakuwa busy, anakula ugali wake, amekaa hapo kwenye kiti, asubuhi amekula kitumbua chake, akifika nyumbani usiku saa 4 anakula ubwabwa na maharage, anaendelea kuongeza wanga mwingi tumboni ambao hajaufanyia kazi kwa sababu muda mwingi amekaa kwenye kiti.
Au kama wenzetu wa mjini kule, baga baga baga, mikate mpaka
Na watoto wetu sasa hivi tunawapa hizo chipsi, tuna KFC na vitu kama hivyo ambavyo tunaona tunawafurahisha watoto, lakini kiuhalisia tunaharibu kizazi kinachokuja. Na hata wazee na watu wazima tuliokuwa nao kama sisi, hali yetu sio nzuri kama tusipobadilisha namna ya ulaji, kwa sababu tumesema tukibadilisha staili ya maisha, ikiwa ni kufanya mazoezi, bado imekuwa ni changamoto mtu kuingia kwenye ule mchakato wa kufanya mazoezi bila kukatisha. Lakini ni rahisi kwa sababu kula lazima mtu ale. Kwa hiyo mtu anapokutana na kitu kama hiki, kwa sababu akisikia njaa lazima ale, lakini ale kitu gani? Anapokutana na kitu kama hiki inakuwa imemsaidia kutokujirundikia athari au riski za kupata magonjwa yasiyoambukiza, na badala yake tukawa na kizazi ambacho kinakuwa healthy, energetic na kwa ajili ya kutatua shida nyingine zinazotokana na maisha.
Rufina, asante sana na kushukuru. Asante sana kushiriki kipindi cha mwanazuoni wetu. Hakika umesema vizuri kwamba bila shaka watafiti wajielekeze pia katika masuala ya afya.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, asante sana.
Asante sana. Asante sana. Naam, na hadi kufikia hapo sina la ziada kutoka katika kipindi hiki cha mwanazuoni wetu. Ni mengi hapa dada yetu Rufina Fredrick ametueleza kuhusiana na utafiti aliyoufanya kuhusu lishe, na hapa mwisho amemaliza kwa kusema kwamba tujielekeze katika kufanya tafiti ambazo zinatatua matatizo ya kijamii hususan katika swala hili la afya ambalo tumejadiliana naye. Niseme kwamba bila shaka watazamaji ama watafiti wengine ambao mmetufuatilia hasa katika masuala ya afya, basi bila shaka mnialike pia nije kufanya vipindi nanyi hasa katika masuala ya afya ambayo tumeyajadili hapa leo, hasa yakihusisha lishe. Na nimekuwa nikitoa pia rai kwamba kwa udhamini wa kipindi hiki fuatilia namba zetu unazoziona hapo, lakini pia unaweza ukanitafuta mimi moja kwa moja kupitia namba unazoziona hapo, kupitia ofisi zetu za masoko za TBC, ili tuweze kuja kuzungumza kwa pamoja kuhusiana na tafiti ambazo unazo, hasa wewe mwanazuoni ama mtafiti mwingine wa aina yote. Na ndio maana tumekuwa tukitoa rai kwamba Utafiti ni kwa maarifa, lakini pia ni kwa maendeleo ya nchi yetu. Naitwa Victor Elia kwa niaba ya Silvanus Mauki ambaye ndio amekuwa mpiga picha wangu tangu ambavyo nimekuwa nikikuletea vipindi hivi kutoka hapa Arusha, kutoka hapa katika hii taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Asante na kwa heri kwa sasa.